Sijui kama leo tutapewa chai huku na chakula.
Sidhani.
Acha tuone kama watatupea. Hata kama ni kachai kadogo tutatosheka. Uko njaa sana?
Eh.
Ah, Mungu asaidie. Jamani.
Hebu toa hii kitu hapa. Leo mnakunywa chai nusu nusu.
Kikombe moja tu.
Eh, mnagawana mkoa wawili. Hizo duka zingine, hizo hoteli zingine mnapanga chakula. Ni hapa tu tunawapanga chakula alafu mnaleta kierere.
Tuongezee tu. Tuongeze. Oi, please, please, please.
Mnagawana hii mkunywe. Mnakunywa hii na mkaza kama mkunywe hii nipe nirudishe.
Ah, oh, hapana, hapana, usirudishe.
Haya, gawana hii mkunywe. Mtagawana hii.
Tutagawana, tutagawana.
Na hakuna sukari. Mnaweza koroga tu hivyo bure.
Hata kama ni nusu.
Eh, korogeni hewa hivyo.
Sawa.
Wewe kwako ulikuwa na sukari?
Sawa, hapana.
Eh, kunywa hivyo. Eh, kunywa hivyo mgawane na ugawie mtoto mingi usijipende hapo.
Hapana. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, nitagawa. Hapana, wewe kunywa haka.
Umeweka kidogo.
Ah ah, ama ukunywe hii.
Ah! Aya ananipigia simu saa hii.
Eh.
Halo. Ah. Simu kuje. Si nimepata hoteli hapa. Kujeni tukulie huku. Lakini hapa hatuwezi kula kitu. Kujeni na hizo chakula. Hizo nyama zote, kondoo, mbuzi, na kuku. Kuje nazo. Sababu hapa tutawalipa tu kukaa. Tuwa promote. Kujeni mkiwa wote. Tunaweza chakula ikuwe mingi, tunaweza gawia wengine hapa naona. Kuna mama hapa ako na katoto na anakunywa chai pekee. Kwani umefika wapi? Vikeni tu saa hii. Ah, sawa sawa.
Habari yako?
Mzuri.
Nikuuzie nini?
Aya, wewe ni waiter hapa.
Eh.
Unalipwa pesa ngapi?
Unataka kuuziwa ama unataka pesa zenye nalipa? Unataka kunilipa?
Ah. Niko na wageni wanakuja na wanakuja kukulia hapa.
Mhm.
Sasa tumebuku hii location. Kuja tukule au tuende.
Oh, sawa.
Tumeongea na mdosi. Jambo.
Vizuri. Eh.
Mbona mnakunywa chai pekee?
Eh, hatuna pesa.
Ah, ona. Huwezi saidika. Unajua gavana wa huku?
Gavana hatumjui.
Ona.
Tutamjulia wapi?
Huyu mtoto ni wako?
Eh, ni wangu huyu.
Unaitwa nani?
Angelos.
Ajaras.
Yes.
Ona, jina ya kizungu na ukuli.
Hmm? Eh,
Sasa mbona huyu akuli mtoto?
mtoto mjua hatuna pesa.
Eh. Hamna pesa.
Mm.
Ajaras.
Yes.
Unaenda shule?
Eh.
Umesoma hadi wapi huyu? Ako standard ngapi?
Ako grade 8.
Grade 8.
Eh, anaendanga.
Anaendaga? Okay. Saa hizi ni siku ya shule, mbona hajaenda?
Juu alifukuziwa school fees.
Ona, ona. Grade 8 ilikuwa namba ngapi?
Mm.
Four.
Namba 4. Ona. Ah! Wewe hata hufai kusomea Kenya. Takupeleka hadi university wewe. Takushika mkono. Sasa mnakunywa chai tupu. Mmenunua chai tupu kwa nini?
Hata nataka kuokota hii.
Hapana, wewe usifanye hii tabia. Kuna wageni wanakuja.
Oh, kuna wageni eh?
Ajaras.
Yes.
Unakula kuku?
Eh.
Broiler ama hii ingine kienyeji?
Yoyote.
Yoyote.
Eh.
Hata hujui tofauti. Wewe utakula pilau ama stew ya mukimo na beef.
Mimi nataka stew ya mukimo na beef.
Na beef.
Mm.
Wewe utakula pilau ama mukimo?
Pilau.
Pilau. Soda utakunywa gani?
Fanta.
Fanta.
Pansita.
Eh? Ati?
Coca-Cola.
Coca-Cola.
Mm.
Naitwa Coke.
Mm.
Sikia hata hujui.
Mm.
Nataka kutuma record ndivyo wakikuja.
Mm.
Najua kuna gari tatu zinakuja hapa.
Mhm. Kwani umetoa pesa wapi? Na sisi.
Tumepanga matajiri wakuja wapatane hapa tukule.
Mhm.
Sasa nataka nipatiane majina zenyu na kenye mnataka.
Mhm.
Najua kuna haja niitishe kitu na mtumiaji.
Eh, haina haja.
Lakini nyinyi mnaweza tumia kitu yoyote tu. Ajaras.
Yes.
Unasomea wapi?
Hapa juu.
Na hapa juu. Ah! Unaenda miguu?
Eh.
Ah! Haufai kutembea. Kwambia nitakupeleka ng'ambo. Ughaibuni. Uende uongee kizungu huko. Ukikuja huku mkiongea na mamako, mamako hatasikii. Mamako unamwambia hivi, unamuongelesha na mikono ama na kichwa ama na mdomo unafanya hivi. Sawa Ajaras?
Utaniruhusu nichukue mtoto wako nisaidie?
Siwezi kataa.
Na hakuna kitu nataka. Hakuna kitu nasimama. Nikusaidia tu.
Hapo ni pazuri.
Wacha hizi rekodi nitazituma baadaye.
Unajua hata tumefungiwa nyumba, hatujalipa, mavazi ni shida, jana hatukukula.
Ona. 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 Ona.
Hapo wametupea kachai kikombe moja.
Ona. Hii hata msikunywe. Hii msikunywe hii. Hii ni si masoda zinakuja. Ya nini nini?
Tungekunywa hii alafu uletange soda baadaye.
Hapana, msikunywe. Ngoja chakula ikuje. Ni kina masoda. Si wewe umeitisha Fanta.
Kisha basi tukule.
Hebu imagine uongeze Fanta na chai. Si umejiharibu?
Eh.
Ni kuharibu tumbo. Hii ni ajara, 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 ajara. Ati nawe unaitwa mama nani?
Mama Ajeras.
Mama Ajeras. Jina yako?
Madorokazi.
Madorokani. Umeoleka?
Hapo naona ni kama kuoleka hiyo ni ndoto.
Eh. Ah. Ungeharibu.
Ilikuwa ndoto.
Ungeharibu. Kuna mahali nilikuwa nangojea. Hiyo nayo ungeharibu.
Hapana, hiyo ni ndoto.
Oh. Ah, sawa. Sasa watu wanakuja tu. Kitu kingine ningetaka kujua.
Na sasa gavana anakuja.
Gavana. Huyu hata amenipigia simu nikakata.
Eh?
Amenipigia simu nikakata.
Unakata simu ya gavana?
Si ninaongea na wewe. Unajua mimi kwanza naongea na yule mtu wa chini.
Oh.
Lazima niongee na mtu wa chini nimpe heshima yake. Na hizi vikombe kwanza ziondolewe hapa. Ondoa hizi vikombe ndivyo tupate space.
Acha zikae hapo.
Ajeras.
Yes.
Utakula sweet.
Eh. Kwani mpaka sasa hivi hawajafika?
Nani?
Hao wageni wako wenye wamekuja.
Ah. Wao wanangojeana. Najua hawezi kuja mmoja mmoja. Hatufanyai kazi kienyeji.
Okay, sawa.
Si ni watu wameenda shule ughaibuni.
Haya, ni sawa.
Nikuuliza unalipwa pesa ngapi? Ajeras, umesema unakula sweet.
Eh.
Lakini inaweza kuharibu meno. Acha tu ikae hapo.
Si ungempea switi basi kabla wageni wafike.
Hapana. Sweet inaweza muharibu. Unajua nataka aende ughaibuni. Unataka aende ughaibuni akiwa kibogoyo.
Oh. Hapana.
Asijue kuongea.
Hapana.
Najua hata kwa jesi lazima kuwe na meno.
Hapana. Kama nitasaidika, hapana.
Hii ni nini kwa hapa?
Hakuna kitu, ni ya kuweka chakula.
Ona, ona, ona.
Tukipewa tunakula alafu tunaweka hapa.
Sasa wewe unasaidia watu.
Sasa nitafanya aje?
Utazunguka tena, acha nikuambie. Si jina yako iko hapa. Na huyu kijana yako. Wewe nakwambia utasoma kabisa. Na utakuwa na afya. Sijali. Ni mimi niko na nyinyi. Sasa hapa ni unajua nani? Unaona? Kaa hujui mtu, utakaa tu hivi ka.
Hakuna. Sijui mtu.
Unaona? Achilia mikono hivi. Hivyo, hivyo. Ndivyo wakikuja wasishangae, wasijue ni nini. Na msiseme ni mimi.
Kaa hivyo.
Msiseme ni mimi nimewaleta hapa. Sawa sawa? Wakikuja tu nyinyi mjifanye mko sawa. Sawa, lakini mambo yenu niko nayo, sawa?
Ni sawa.
Acha niwangoje. Hata kwanza nini? Sijui niwapigie simu. Sikio wako wapi? Na ifika wapi? Najua sitaki hii sherehe ikae sana. Najua mko njaa.
Tuko njaa.
Mko njaa sana, si uko njaa?
Eh.
Unaona huko.
Na umemisi kuku.
Hatujakula.
Si umemisi kuku.
Eh.
Umesema yoyote?
Hatujakula tangu jana.
Tangu jana. Ona.
Hatujakula.
Mimi hata nimekula nyama tu saa hii na huko.
Nyama.
Hebu sikia. Anuka nini?
Hainuki kitu.
Hainuki kitu.
Ati hainuki kitu.
Hakuna kitu inanuka hapo.
Iya mkimu nuko ya nyama.
Hatujui mnuko.
Kwa nini umeketi na naona kuna customer ambao hawajauziwa?
Nimeongea na wao wakaniambia ati kuna wageni wanangojea hapo, ndio maana wamekaa hapo.
Wageni gani? Hebu kuja twende.
Acha hata niache kuwasumbua, acha wajilete. Naona wako busy sana. Najaribu kufinya. Inasema busy busy busy. Wanakuja wote magari unasikia ti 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 ti.
Ndio hawa hapo wamemaliza 2 hours hapa na hakuna kitu wameoda, wamesema sijui wanangojea watu, siwaoni bado.
Excuse me please.
Sema.
Kulingana na sheria za hoteli, huwezi ukakaa for about 2 hours without just eating anything.
Ah, ya ndio shida.
Sasa najiuliza mmekaa sana, hakuna kitu mnaitisha.
Ah, huyu hata nilimpata hapa.
We don't need idlers please in this.
Sisi ya idoa. Watu wanakuja, kuna wageni wanakuja hapa. Hujaambiwa na huyu madam. Madam, kwani hujui kazi?
Wanakuja lakini hamkuli kitu kwa nini? Why are you not eating anything here?
Tutaharibu tumbo. Sasa unataka tuitishe?
Hii ni kazi ya mtu bwana. Na lazima na tumeiweka kwa sababu ya nini?
Sasa. Oh.
Ya tutafute pesa.
Oh, unataka pesa?
Sasa hamkuli kitu.
Fanya hivi. Hii hoteli unaweza uza pesa ngapi?
Ati naweza uza pesa ngapi?
Hii hoteli kuiuza yote ni pesa ngapi? Ni rekodi hapa nijue.
Kwa nini? That is not an issue. Don't ask me about my hotel. Usiniulize habari ya hoteli yangu vile nitauza. Mnakula kitu, mko hapa, kuna kitu mnakula, kuna kitu mnaitisha.
Sisi hata si ati shida hata si kukula ama pesa. Pesa iko. Swali ni je, unaweza uza hii hoteli? Madam, si nikuuliza unalipwa pesa ngapi? Huyu unamsaidia, nasikia mnamsaidia huyu.
Wewe unaweza nunua hii hoteli?
Aya. Sahi, unajua zile hizi recordings zenye nafanya hapa. Wageni wanakuja hapa tupange. Yaani sasa
Ndio nauliza, unasema habari ya hoteli, ukuli kitu. Wewe unaweza kweli pata pesa za kununua hoteli kama hii na kwanza hamkuli kitu?
Si watu ni kuongea kuelewana. Ukiniuzia pesa fulani, nitasema niko na hizi. Ni watu ni kubageni. Si tuelewane.
Sasa hiyo kuelewana hiyo ni yetu ya kando, mimi na wewe.
Si twende, twende unataka tuongelee, ngoja nikuje sawa. Ulisema kuku. Sawa, acha nikuje. Si tuongee nini?
Angelas, umesikia utaenda kusomea shule ya juu?
Eh? Eh.
Eh.
Nitakuwa naona niko na jina ya kizungu.
Eh.
Nitakuwa nasoma English hivyo hivyo, science, nasoma biology hivyo.
Aha. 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 Eh, alafu unakuja huku na ndege.
Eh.
Eh, ni kama huyo mzee ni mzuri. Je, tukoje?
Huyo mzee ni mzuri.
Ah, leo tutakula nyama.
Leo tutakula nyama.
Nakaa leo tutakula nyama. Je, tutulie tu tukojee, si ndio?
Eh.
Na nimesikia ananunua hoteli. Eh. Ama umesikiaje?
Hata mimi nimesikia hivyo.
Eh, akinunua hoteli, tumepata kazi huku.
Eh.
Utakuwa ukikula chenye unataka. Ukitaka nyama, ukitaka chapo, ukitaka kila kitu. Eh, hapo iko sawa.
Hapo iko sawa.
Eh, ama umeonaje wewe?
Eh, iko sawa.
Umesema sasa, umesema nikuje tuongee.
Eh.
Sasa umesikia mimi venye nataka. Si ati kuitisha chai ama chakula. Wageni wanakuja.
Mama Leni. Ah, I will call you later. Yeah.
Hata kukusumbua.
Endelea.
Sasa nilikuwa nataka nisikie history ya hii hoteli.
Eh. Eh.
Nichukue kiwa yote.
Hii hoteli ni kitu imegharamia hela. Let me assure you.
Ila I know.
Kwa sababu ukiangalia hivyo, si unaona vile imejengwa.
Imejengwa vizuri na utaalamu.
Angalia hizo mbao uniambie ni za kutoka wapi.
Hizi ziko sawa. Sasa niambie ni kama customer kunaendaga aje?
Ah, customer wako wengi lakini kile kitu iko gharama ndio tunaangalia utalipa pesa ngapi.
Sasa si uniambie venye huwa mnaenda unapataga kitu ngapi ndivyo hata mimi nipige hesabu yake. Kwa siku unapata kitu kaa ngapi hapa?
Tuseme it's something to do with 20,000.
20,000.
Yeah.
Hiyo si mbaya. Nikuja nifanye niongezee vitu Haya, sasa umeajiri watu wangapi?
Okay. Eh?
Umeajiri watu wangapi?
These are 15 people.
15.
15, eh.
15.
Eh.
Na unawalipa vizuri.
Yeah, na walipa vizuri.
Na unabaki na kitu. Najua hapa hakuna ati tufanye hasara.
Yes, nabaki na kitu kwani unaweza fanya biashara ambayo haina faida?
Unajua hata mimi sitaki niekelee mahali. Mimi ni kutoa tu, ni kutoa tu na peana.
Ah ah. Listen to me. Huwezi ukafanya kazi ambayo haina faida. Kwa hivyo mimi napata faida na nakwambia wale watu wale watu nalipa ni hawa na zile pesa napata ni hizo hizi.
Aha. Aha. Okay.
Eh.
Sasa swali lingine. Sasa hapa hakuna mambo ya kusumbuliwa sijui na nini community around.
Hakuna kusumbuliwa na kitu. The security is okay.
It's okay.
Yeah.
Hivyo hoteli naona iko mahali pazuri, lami watu wako busy wanakuja tu hapa. Customer wako sawa. Sasa hii kitu nikiichukua nataka ikuwe usaidizi kwa kila mtu. Unaona huyo mama umetukuta na yeye hapo. Mnafanya kitu ya muhimu sana kusaidia watu wasiojiweza.
Exactly.
Na mlianza lini kusaidia watu wenye wasiojiweza?
Tunawasaidia kwa sababu mtu kama hana kitu inafaa umpe, hata kulingana na Biblia inasema hivyo.
Ndio. Ehe.
Yeah.
Naona hata wewe umeokoka.
Eh.
Sasa hivyo hapo penye umeguza Biblia.
Eh.
Hapo naona tutashirikiana sana. Unaweza nikinunua hiyo hoteli unaweza kuwa ukikuja hapa kuhubiri.
Yeah, yes, I'm a born again Christian.
You are born again.
Yes, I have accepted Jesus Christ as my personal savior.
Wacha tutoke hapo.
Yeah.
Sasa kila kitu ni kama iko sawa. Hadi stima ipoteagi hapa.
Ah, ipoteangi.
Najua mimi naangalia na naona huku kuko sawa kabisa. Wenye naona kumetulia, hakuna kelele. Sasa zinataka tuende kwa pesa. Sijui utaniuzia pesa ngapi? Hiyo hoteli yote unipatie useme Bwana Zachary. By the way, mimi naitwa Bwana Zachary.
Eh.
Uniambie, na wewe unaitwa nani? Huku niambia.
Mimi mimi naitwa Johnson Murimi.
Eh. Johnson Murimi. Ah, wewe ni Murimi.
Paul Babareni.
Hey, hata tuandike hiyo Murimi. Ah, venye umelima huku. Sasa pesa, tuende kwa pesa. Johnson Murimi. Pesa ni ngapi? Pesa 900,000.
900,000.
Ah, umeenda chini sana. Hizi hoteli ya kuuza hivyo.
Kwa nini?
Ah, Murimi, utasaidika kweli? Niuzia milioni 2.
Utaweza hiyo?
Ah, si mimi najuana na gavana na senator na ametupatia hii pesa. Gavana hawezi kuletea pesa hivi direct. Inategemea unajua nani. Wewe hujui MCA, si ndio?
Ndio.
Hujui senator, hujui gavana, hujui, si ndio? Hujai toka hii area, hujai enda ng'ambo, ugaibuni. Mimi naendaka huko kuangalia kama kuna jua, kama kuna jua naota narudi Kenya.
Oh, kwa hivyo umeshaenda mpaka ng'ambo eh?
Ah, unadhani biashara ngapi niko nazo ng'ambo? Hata zinaweza hesabika. Hizi zote hizi ni mabiashara hizi. Unadhani hii kitabu ni ya notes za kusoma? Ewe ngoja. Sasa umesema milioni 2 utachukua?
Eh.
Ah, sawa. Hiyo nitakusaidia. Juu mimi niko na hiyo roho ya kusaidia. Ndivyo yule mama naye tumpatie kazi. Tunaweza mpatie kazi hata manager huko. Apate kazi na mtoto wake asome. Unaona hiyo kusaidia. Sasa hii pesa milioni 2 tukupatie cash ama tukuwekee kwa bank.
Unaweza niwekea kwa bank?
Juu hii pesa ukipatiwa cash utapigwa. Utapigiwa hapa nje.
Eh.
Ama maybe ukitu naweza tuma ilivasiwe na mwenye atatuma. Juu si mimi. Si mimi nitatuma, taambia manager wangu. Niko na manager 20. Wengine wako ughaibuni. Nitaambia Duati, wacha niweke X. Duati ndiye atakutumia. Anaitwa Ephantus Duati. Umesema bank. Sasa kitu kingine nilikuwa nataka kujua. Usitoe jasho juu ya milioni 2. Hiyo ni pesa kidogo. Hiyo ni pesa kidogo. Usikuwe na wasiwasi. Weka simu kwa mfuko, hakuna mtu anakupigia. Pesa tunaenda kutoa kwa bank. Nimeona una sweat sana. Kama ulikuwa unaenda hasara. Hiyo milioni 2 utaitumia nini? Kufanya nini?
Hiyo milioni 2 naweza nini? Naweza jenga maplot na naweza nunua shamba.
Ehe. Ehe.
Eh.
Ah, good. Najua hakuna haja nikupatie pesa mingi. Usijue venye utatumia. Ama hiyo pesa ikufanye mwendo wazimu. Lazima nitufuatilie. Unajua hii pesa inatoka hadi kwa kaunti, si nimekwambia. Gavana ameamini akanipatia pesa. Na mimi sitaki kujionyesha. Navaa hivi ndivyo nisifuatwe. Yeah? Navaa suti moja hivi nisifuatwe. Sasa ukiniangalia unaweza dhani sina kitu. Hata watu wananijua eti Bwana Zachary, Bwana Zachary. Na huku kuna wenye wananijua. Lakini hapa nyinyi hamnijui. Lakini venye mimi sitaki nijulikane, ndivyo mambo yangu nifuata fuata. Milioni hizi 2 kwa bank. Na umesema utanunua shamba na ujenge na pia ka biashara.
Nijenge plot. Kitu kama hiyo.
Na usaidie vijana wapate kazi.
Yenyewe. Exactly.
Sawa. Swali ya mwisho. Hiyo tena maana kila kitu iko sawa, bei nayo nimekuongezea pesa. Hizi bao hizi. Hizi hii, hebu gusa hapa. Hizi bao ni gani? Lazima nijue, niweke record. Imejengwa na bao gani?
South African Cyprus.
Ah! Nilikuwa nataka mahogany. Hauwezi saidika.
Ah, we Bwana Zachary. Bwana Zachary.
Huwezi saidika.
Bwana Zachary kuja.